Hii ni kwa ajili ya dada zangu wote ambao mmeolewa na wale ambao wanajiandaa kuolewa. Katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok, nimekuwa nikishuhudia wasichana wengi wakiwa live na mada zao zimekuwa ni kuhusu mambo ya ndoa. Wale ambao hawajaolewa na wale walioshindwa kuhimili ndoa zao wamekuwa wakisema kwamba kuolewa ni kupoteza muda. Siwezi kapoteza muda wangu mimi. Ni mtu kuwa kama upo jela hivi. Sikia nikwambie dada yangu ambaye umeolewa. Kumbuka, msichana ama mwanamke ambaye alishindwa kuhimili ndoa yake hawezi akakushauri chochote kile. Atakachokifanya ni kukuharibu wewe ili muweze kufanana. Kumbuka, wapo wanawake wengi huko nje wanasubiri leo waachane na mume wako, wao watie nanga, wao watawale mahala ambapo wewe ulikuwa umepatawala. Kaa makini sana na vishawishi vya ulimwengu huu. Kaa makini sana na marafiki wabaya. Kaa mbali sana na marafiki wabaya. Kaa mbali sana na watu wa namna hiyo. Kaa mbali sana na vishawishi vya mitandaoni. Kile unachokisikiliza na kukitazama kwenye mitandao ya kijamii kinaweza kikakutengeneza ama kikakuharibu. Wewe mwanamke ambaye umeolewa, kaa mbali sana na watu wa namna hiyo, ili Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na familia yako, kwa sababu wanaume tumekuwa adimu sana, na ndio maana dunia leo masingle father na masingle mother wamekuwa ni sisi ambao ni vijana, sio mama zetu tena, ni sisi vijana ambao ndio tumekuwa tukifanyiana mambo ya masingle mother na masingle fathers. Kwa hiyo dada yangu ambaye umeolewa, natamani ufike mwisho wa maisha yako ukiwa bado uko na mume wako, na siri hii uiweke moyoni mwako. Kaa mbali na watu wenye ushawishi mbaya katika maisha yako